Kwamba Young African na Peter Shalulile deal done. Unaona anakwenda kutibu Yanga, ametoka Prince Dube. Kama kweli deal done Peter Shalulile, maanake anakwenda kuchukua viatu vya Prince Dube.
Yeah, of course.
Unaona ni mtu sahihi kwa wakati Yanga ambao wana
Of course mimi sija confirm hiyo taarifa, lakini nimesikia tu tetesi juu juu. Yes, endapo.
Endapo ndio maana tetesi ni tetesi, ndio maana nasema endapo.
Of course kwa aina ya ligi ambayo anakuja anaweza akafanya kitu, japo mimi simpi 100% kuweza kudeliver kile ambacho tunatarajia akifanya. Kwa sababu gani? Ukiangalia utamaduni wa ligi ya South Africa ni tofauti sana na utamaduni wa nchi yetu. Ukiangalia facilities, miundombinu ni tofauti sana, lakini pia hata malezi ya vile vilabu ni tofauti sana. Kwa hiyo sina imani ya moja kwa moja kwamba anaweza akaperform kwenye kile kiwango ambacho sisi tunamfahamu au akaenda tofauti. Nafikiri tumpe muda kwanza.
Kwanza usajili upite, alafu pili yani mchezaji kama Peter Shalulile umsajili kwenye timu yako afu umpe muda.
Of course. Of course inawezekana.
Wewe utakuwa umetupa hela.
Serious.
Hapana. No, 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 no.
Ni wachezaji wangapi ambao wamekuja na majina hapa Tanzania na wameshindwa kuperform?
No. Ndio maana nasemaje, mchezaji kama Peter Shalulile unamsajili kwenye timu yangu, mimi namsajili Upendo FM Radio, alafu nimpe muda?
Sasa unamleta Peter Shalulile alafu unaenda kukutana na kiwanja cha Sokoine na tope.
Ninavyotengeneza timu na target NBC na target klabu bingwa,
Of course ukiniambia kwenye klabu bingwa mimi nitakupa go ahead kwa sababu ya experience yake.
lakini tunakubaliana kwamba siwezi nikamleta mchezaji mkubwa. Yaani let's say saizi Fiston Kalala Mayele amesajiliwa Libya kule, wanatakiwa wampe muda.
Yes. Inategemeana na tamaduni ya au miundombinu ya ligi yao ipoje.
Mimi muda sikupi. Wewe ingia kwenye timu, fanya vitu.
Tupe matokeo.
Kwa sababu wewe si mkubwa.
Yes. Of course
Ushafanya vitu vikubwa Peter Shalulile, ushafanya vitu vikubwa.
Peter kashafanya makubwa kwenye viwanja vikubwa.
Njoo Yanga fanya vitu.
Of course katika upande wa klabu bingwa mimi sina doubt naye. Nazungumzia sana katika domestic league.
Ndio.
Yes. Kutokana na miundombinu ya viwanja vyetu. Sina imani ya kumpa support ile moja kwa moja kama vinaweza vikamfaa au tofauti na vile ambavyo sisi tunadhania tofauti. Wajua wenzetu South Africa wameendelea sana kwenye hususan kwenye miundombinu ya viwanja.
Ya?
Yeah. Kwa hiyo mtu anacheza katika kiwanja ambacho tayari ni quality, ni bora, ni standard kwa mchezaji, tofauti na katika mazingira unampeleka kule Sokoine, unampeleka kule Mashujaa. Utapoteana.
Sawa, tuanzie kwa Chuga Boy, kocha mteule. Ni mchezaji wa namna gani?
Wajua of course yule jamaa ni gifted. Yaani ni gifted kwa sababu ukiangalia ni bwana mdogo kabisa, lakini kwa performance ambayo ameionyesha kwenye msimu uliopita pale Fountain Gate ni kitu ambacho ni nadra sana kwa nchi zetu kama Tanzania kutokea. Nafikiri tutoe tu angalizo juu ya viongozi wake au makocha wake, namna gani ambavyo wanaweza kukilea na kukiendeleza kile kipaji, kwa sababu tumeona vijana wengi wakienda kwenye hizi Simba na hizi timu za Kariakoo wanapata changamoto sana ya kuendeleza vipaji vyako. Tumeona wachezaji wengi wakipotea, wapo akina Chasambi wamepotea, si ndio hivyo eh? Pale Jangwani walikuwepo akina Edmund wamepata nafasi kidogo, lakini hawajaweza kuonyesha
Lakini Edmund miongoni mwa wachezaji ambaye baadhi ya walimu wamepita Yanga walikuwa wanampa nafasi.
Edmund amepata nafasi ndio, lakini bado kuna wachezaji wengi ambao tuliwaona wanaingia katika hizi timu wakiwa bado na umri mdogo, lakini hawajaweza kuonyesha kile ambacho tuliwaona wakicheza kwenye hizo timu zao za awali.
Miaka 17.
Kwa hiyo mchezaji kama Chuga Boy, mimi kwangu ile ni best player katika vijana wa umri huo.
Wewe ni kocha lakini pia unadili sana na vijana.
Yes.
Nini wanatakiwa wapaswe kufanya kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young African? Kwanza kukilinda kipaji cha Issa Bushiri, pili kuhendo status ya klabu ya Young African, tatu kuhendo na mitaa ya Sinza na Kinondoni. Nadhani umenielewa hapo.
Yes. Kwanza lazima waamini kwenye talenti yake na kipaji chake. Of course mchezaji kama huyo hawezi akaingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Kwenye kikosi.
Lazima apate ample time kwenye dakika
Unamuona hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza?
anaweza, lakini kwa timu kama za Simba na Yanga kwa namna ambavyo wanahitaji matokeo kwenye kila mchezo bado sioni, kwa sababu wanaweza wakampoteza mapema, kwa sababu mchezaji bado hajawa matured, hajaweza kuhandle zile pressure za mashabiki, media hazijamzungumzia, sio kama umenielewa.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo anapoingia kwenye kikosi moja kwa moja afu ikatokea mambo yameenda tofauti na vile ambavyo maybe wao walitarajia au mashabiki walitarajia, zile pressure zake waga zinakuwa ni ngumu sana. Sio tu hawa vijana, hata wachezaji wenyewe ambao ni matured waga wanapata wakati mgumu sana. Tulimsikia Mwamnyeto kipindi fulani hapa alikuwa kama alimiss baada ya kuifungisha Yanga. Changamoto ambayo alikuwa ameipata juu ya mashabiki kumvaa kwenye inbox yake. Muda mwingine watu wanakuja mpaka kwenye familia yako, sijui kama umeelewa. Sasa vitu kama ile inahitaji mtu ambaye tayari umeshamachua ili kuweza kuendo zile pressure na kubaki na kwenye focus. Kwa hiyo mchezaji kama yule bado anapaswa aendelee kujifunza, anapaswa bado aendelee kuona nini ambacho kinatokea ndani ya klabu na nje ya klabu pale mambo yanavyoenda ndivyo sivyo, ili aweze kukopi na mazingira pale anapokuja kukomaa. Sasa tunataka kumuona Chuga Boy aliyekomaa.
Tumeona Young African wamechuga tayari ni kijana, lakini pia kwa Hussein Miambo kutokea pale klabu ya Mashujaa. Makoba, kocha ambaye anaingia Young African inasemekana ni kocha ambaye anadili sana na vijana. Yaani timu yake inajengwa na wachezaji vijana.
Of course. Na vijana. Yes. Of course, na ndio mpira sasa hivi.
Ndio maana Young African imeingia kwenye dirisha hili kutafuta zaidi wachezaji ambao damu inachemka, kwa sababu tumeona muda mchache wamemtambulisha Hussein Miambo kutokea pale Mashujaa na mkataba wake ulikuwa umemalizika, kwa wameokota dodo tena kwenye chini ya 40.
Kwa nini wanaamini kwa vijana? Kwa sababu ndio mpira wa kisasa sasa hivi unapoelekea. Angalia hata timu za Ulaya nyingi ambazo zimeweza kufanikiwa ni timu ambazo zimesheheni vijana. Sijui kama unaelewa. Lakini hata ukija kwa upande wa Tanzania, nimeona huyu dogo aliyetoka Mashujaa ni kama Miambo amepewa kama sikosei mkataba wa miaka 4 kama sijasoma vizuri.
Hussein Miambo.
Sasa wewe niambie, ni mara ngapi wachezaji ambao wamepata nafasi ya kupewa mkataba wa miaka mingi hiyo?
Miaka 4.
Unaweza kukuta ni wachezaji wachache sana, na yote ni kwa sababu ya age. Sio kama unaelewa, wanamchukua mchezaji ambaye tayari anakaribia kumaliza career yake. Kwa hiyo kumpa mkataba wa miaka 4 au kumpa mkataba wa miaka 5 inakuwa ni kama riski kwa timu. Kwa hiyo ndio maana huwa mara nyingi sana mikataba ambayo wanakuwa wanaitoa hizi timu za Kariakoo, wanaitoa mikataba mifupi mifupi, lengo tu ni kuona kwamba unatupa leo, kesho na kesho kutwa tunakuwa hatupo tena. Lakini ukiona mtu anapewa mkataba miaka 4, maana yake hiyo ni future project. Kuna future project inatengenezwa. Yes.
Manake hao wachezaji ambao wanaingia sasa hivi majunia tuwategemee kuona kwenye misimu miwili ama mitatu tayari wanakuwa shaelewa Young African nini na kabla tujahama kwenye klabu ya Young African na kwenda kwenye taarifa nyingine, inasemekana.
Misimu miwili ya kabisa, tamaduni zake, filosofi zake.